Lile la kwanza nafikiri nililizungumza mapema kabisa na nilisema kwamba tutajua tu, haya mambo huwa hayapotei. Haki itachelewa, itapatikana tu, kuna siku itapatikana. Issue ni lini, na lini inategemea tunafanya mabadiliko kwa kasi kiasi gani. Kuyazungumza ni muhimu kabisa kabisa, na hili nimelizungumza na kulisisitiza. Tuzungumze. Shida ambayo nimeisema mwanzoni ni kwamba tunazungumza la kwangu sana, tuna sahau au tunapunguza msisitizo wa mengine ambayo yametokea na ambayo pengine ni mabaya zaidi kuliko ya kwangu. Mimi bado naishi. I lived to not only to tell the tale, I lived to fight another day. Kuna watu wamekufa. Hao waliokufa nani atakayewazungumzia? Ni sisi tulio hai. Kwa hiyo nimesema tuyazungumze yote. Maisha ya binadamu yeyote yule lazima tuyape thamani yake inayostahili, na kuyapa thamani ni kuhakikisha kwamba serikali haiui watu alafu kanyamaza tu. Tukinyamaza tu yataendelea. Hilo la kwanza, tuyazungumze tunayoyafahamu yote, ya kwangu na ya wengine. Kama serikali imeua iwe exposed. Hii habari ya kuficha ficha, kuoneana aibu ni kulindiana uovu. Sasa hili la pili la katiba mpya, mimi sina hakika sana na kama tumekwama. Ninaelewa kwamba watu wanataka iwe sasa hivi, na nimesema mara nyingi katiba hazipatikani sasa hivi, ni mapambano. Ni mapambano magumu. Kwa hilo la kwanza, naelewa hii impatience kwamba watu wanataka waone mambo yakifanyika sasa hivi. I understand that. Lakini tunaishi katika dunia halisi, hatuishi katika dunia ya kufikirika ambako mambo ni rahisi. Sasa naelewa vile vile kwamba sio kila mtu katika CCM na serikali yake na taasisi zake au hata nje ya CCM anataka katiba mpya. Naelewa kuna nguvu kubwa ambayo inaneemeka katikati ya huu uchafu huu. Hawataki katiba mpya na wana madaraka na wana mapesa. Kuna wapo wanaoimba katiba mpya mdomoni tu, na hao wapo. CCM iliyokuwa inasema kwamba katiba mpya sio ajenda yao, katiba wao wanataka kujenga uchumi nini nini nini, katiba mpya ni chokochoko. Ghafla wamesema sisi tunataka katiba mpya. Naelewa baadhi yao ni katiba mpya ya mdomoni tu, na kuna wapo ambao naamini wanataka katiba mpya kweli ndani ya CCM, kwa sababu ukweli ni kwamba majeruhi wa Magufuli hawakuwa kina Lissu na Chadema peke yao. Kuna majeruhi wengi wa Magufuli ndani ya CCM, watu waliokuwa na pesa zao, waliokuwa na nafasi zao. Sasa miongoni mwao kuna wapo ambao wanajua kwamba kama CCM imeweza kutufanya hivi tukiwa na nafasi zetu na pesa zetu, tuna uhakika gani na usalama wetu wa baadaye? Salama yetu ni katiba mpya. So you have a broad range ya opinion na interest katika CCM, katika serikali and so on and so forth. Sasa zote hizi lazima tuende na to push ili wale wanaotaka mabadiliko ya katiba mpya kweli kweli, sio wale wa mdomoni au hawa ambao wana maslahi ya kukataa mabadiliko kabisa, wapate nguvu zaidi. That is how it is always the case. Reformist sections za ndani ya CCM zikiwa na nguvu zaidi ya zile ambazo hazitaki mabadiliko, na tukaongeza bidii huku nje, tutapata mabadiliko. Kwa hiyo it is, I think, mapema mno kusema imeshindikana. Haiendi kwa spidi ambayo tunaitaka, hiyo nakubali, lakini kusema kwamba imeshindikana, nafikiri it's premature. Nataka nimalizie kwa kusema hivi, katiba mpya ya Tanzania itapatikana kwa shari au kwa njia zisizokuwa za shari. Wakikataa mabadiliko, wakikataa maridhiano, na kuna ambao hawayataki, wapo. Wakikataa mabadiliko, manake ni kwamba itapatikana kwa shari, kama ilivyokuwa Kenya, kama ilivyokuwa katika nchi zingine. Hawa kina Kingai na kina Camillus Wambura na jeshi la polisi na nini, tukifika wananchi tumeamka sawasawa, hawataweza, hawataweza. Magufuli tried, Magufuli alijaribu, na Magufuli alikuwa katili kweli kweli. Huyu mama ambaye hawezi hata akasema alichaguliwa, huyu hawezi akafika nusu ya Magufuli. I can tell you that. Dunia haitamruhusu kwa sababu anajipendekeza kwa mataifa ya nje kwamba she is a reformist. Tukiliamsha itabidi atumie njia za kimagufuli, in which case she will be totally discredited internationally na ndani ya nchi, na hatafanikiwa. Kingai or no Kingai, Camillus Wambura or no Camillus Wambura, hatafanikiwa. Magufuli alishindwa, yeye hatafanikiwa. Dunia haitamruhusu na Watanzania hawatamruhusu, hatutamruhusu. Kwa hiyo katiba mpya itapatikana. Wanaoweza kuamua inapatikanaje ni CCM na serikali yao. Wakitaka kuleta mchezo mchezo wa kufikiria watatuzungusha na maneno maneno na mikutano mikutano na nini, kuna hatufiki mbali, hatufiki mbali. Haya maneno haya yana ukomo, yana ukomo. Lugha ya maridhiano ina ukomo, tunaufikia huo ukomo, kwa sababu tumeshazungumza sasa karibu miezi miwili. Sheria za Magufuli ni zile zile, amri haramu ya mikutano ya hadhara ni ile ile wakati wao wanafanya mikutano. Kweli ameachilia wafungwa wa kisiasa, ni kweli wameachiliwa kwa kiasi kikubwa sana. Kweli wameacha kufungulia watu kesi za uongo, angalau imepungua, sio kama kipindi kile. Na kweli anazungumza na sisi, lakini ni kweli vile vile kwamba hakuna sheria hata moja ya Magufuli iliyobadilika. Watendaji ni wale wale, mapolisi hawa kina Kingai na kina Camillus Wambura ni wale wale.
Wabunge ni wale wale, wakuu wa mikoa more or less wale wale. Ni umagufuli bila Magufuli mwenyewe, ni umagufuli with a smile, not with a snarl. Una mwisho. Kwa hiyo katiba mpya itapatikana kaka, tutaipigania. Tutaipigania kwa maneno au tutaipigania kwa vitendo? Ni uamuzi wao. Wakitaka amani tupate katiba yetu kwa njia zisizokuwa kama za Kenya, tutaipata. It's always the decision ya walioko madarakani. Lakini wakifikiria kwamba bunduki ndio zitawaokoa, then wanafungulia njia za shari, na katiba mpya itapatikana tu, huwa inapatikana.
Asante kaka Tundu Lissu, naomba nimkaribishe Swali Alfa na Mjahidi. Naomba nianze na Mjahidi. Karibu kaka Mjahidi.
Nashukuru.